Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Leo tulikuwa tunawakumbuka wenzetu waliotutangulia. Kwa hiyo ina maana ni kikao kilikuwa cha kuja kujikumbusha, tusibebe dunia. Hapa tulikusanyika ni wafu. Usiseme na kwenda kilioni kwa maana ya yule kafa, upitishe akilini, mie maiti mtarajiwa naenda kilioni. Siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfata bwana wetu, mkubwa wetu, bosi wetu, mjumbe wake wa mwisho kwenye binadamu na majini,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Huyo bwana Mtume Muhammad, mnaposikia mtu akimtaja sallallahu alaihi wasallam, kwanza unaposikia anasemwa mtume, wewe unaelewa anasemwa nani?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Una uwezo gani wa kufahamu anaposemwa mtume? Una uwezo gani wa kufahamu kwamba anasemwa nani?
Allahumma salli wa sallim
Nani anayekulea ili wewe anaposemwa mtume ufahamu anasemwa nani? Unanihakikishia kuna mahali unalelewa wewe ili anaposemwa mtume uelewe anasemwa nani?
sallim alayhi.
Kwa yakini, hebu chunguzeni na nyinyi tuliokusanyika hapa. Mtu anaweza akasisimka kwa kusema kitu kingine, lakini hawezi kusisimka kwa kusemwa mtume,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
na hasa tarehe tulizo nazo leo. Unaelewa Muhammad ni nani? Mungu atubariki, Mungu atusaidie sana, Mungu atushikilie sana. Mazingira yaliyopo leo si rahisi kufahamu Muhammad ni nani. Amini hivyo usiamini hivyo, mazingira yanatuzunguka kumfahamu Muhammad ni nani si rahisi. Kimetupitia kipindi cha anaposemwa Muhammad na wewe ukafahamu anasemwa ni nani, kimepita. Lakini ilikuwa ni dunia hii hii na mchana kama hivi hivi. Kwa hiyo na sisi tumo ndani ya dunia hii hii mchana kama huu huu. Unajitayarishaje kufahamu panaposemwa Muhammad? Hivi kweli unaweza ukaelewa anasemwa nani kwa mazingira ulionayo? Sasa huyu Muhammad
Allahumma
ndio siku moja Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia neno lifuatalo. Nataka kumsema hapa ni Mungu, na huenda hata nikisema Allah sidhani kama unaweza kufahamu anasemwa nani kwa mazingira yaliyopo leo. Nikikusemea Allah anasema hivi, unaweza kujitayarishaje kuelewa anayetaka kusema huyo ndio nani? Allah ndio nani?
Basi huyu Allah ambaye tunamsema Kiswahili huku Mwenyezi Mungu alimtokea Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
You know Muhammad. Mwenyezi Mungu atubariki, na kwa haki tunasali, tunafunga, inaonekana tunamfahamu Muhammad. Mungu atubariki.
Amin. Amin.
Sasa alimtokea akamwambia hivi, innaka mayitun wa innahum mayituna. Akamwambia Muhammad, nisikilize kwa makini, eh? Najua una cheo kikubwa sana kutoka kwangu, nafahamu sana kwa sababu mimi mwenyewe ndio nimekupa cheo hicho, na kwa kweli cheo chako kikubwa, hata mimi mwenyewe nakiri ni bwana mkubwa kweli kweli. Wewe una majina mengi, katika hayo ndio wewe unaitwa warafa'na laka dhikraka, ndio wewe Muhammad. Na kwa kweli hata hapo alipo Muhammad mbele ya Allah anapelekewa salamu. Kuna Uislamu huko mpaka sehemu inaitwa Magu. Hata Mtume anashangaa, ndio wapi huko Magu? Mwenyezi Mungu anasema nayo sasa Uislamu huko sehemu inaitwa Sumbawanga, na Muhammad ameondoka hata nchi ya Sumbawanga yenyewe sijui ilikuwa wapi, lakini anapelekewa huko na anabaki kushangaa, ndio wapi huko? Ndio nilikuambia warafa'na laka dhikraka, ndio wewe. Lakini nisikilize kwa makini sasa, pamoja na cheo chako, innaka mayitun wa innahum mayituna. Napokuona hapo innaka mayitun, innaka ni dhamiri ya in, ni harfu inna ina dhamiri ya kafu innaka, lakini imekuwa mayitun. Kwa hiyo hapa pana kitu kinaitwa mushabbahun na mushabbahun bihi bighairi adatu tashbihi, maana tashbihun balighu, maana anamwambia na Muhammad wako hapo hapo, Muhammad wako hapo, ndio wewe ndio kufa, wewe umekufa hapo hapo, umekufa wewe maiti tu. Wa innahum, na huku kuna inna na dhamiri ya hum, na yenyewe mayituna imekuwa ni mudhafu, ni mushabbahu na mushabbahu bihi. Kwa maana wewe Hamisi Almasi hapo, wewe shehe wa mkoa, wewe shehe wa wilaya, shehe wewe sijui wewe maiti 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 maiti.
Allahu Akbar.
Kamwanzia bosi wetu innaka mayit, wewe maiti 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 maiti, kufa kufa. Wa innahum mayituna, waambie na wao maiti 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 maiti. Ukiziona ziko sokoni maiti zinapita, ukiona maiti.
Jalla jalalu.
Kwa hiyo tumekuja kikao cha leo, katuita shekhe, Mungu amzidishie baraka kukumbusha jambo kama hili. Shekhe, ni kazi umetuita kujikumbusha maiti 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 maiti. Wewe vaa miwani hapo, maiti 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 maiti.
Allah.
Una shekhe kadhi wa mkoa, maiti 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 maiti. Wa innahum mayituna, simuona anavyosema Mwenyezi Mungu hapo, wa innahum, hakusema wa innaka kamayitin. Mungu hakusema innaka kamayitin, akatoa adatu tashbih, inabaki ni tashbihu baligh katika tashbihu zetu tano: tashbihu mursal, tashbihu mufassal, tashbihu baligh, kama hiyo tashbihu madha, wenyewe wanaelewa, na ndio ya kusemea mbele ya Waislamu. Haya ndio Qur'ani ilivyokaa hivyo. Mungu anamwambia Mtume, wewe maiti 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 maiti. Na kweli hata hakumsukubirisha huyo Muhammad, ametangaa namna ya miaka yake 62 tu katika dunia. Hata mimi nimemshinda mzee hapa, umemshinda umri Mtume. Hakucheleweshwa na kikubwa, sababu yeye maiti maiti maiti. Wa innahum mayituna, watangazie na wao maiti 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 maiti.
Allah.
Tukae imara sana kwa huo umauti kuliko vingine tunavyofikiri. Ndugu zangu Waislamu, tukae imara sana.
Katika huo umauti kuliko tunavyofikiri. Mwenyezi Mungu atubariki, aturehemu.
Amin.
Haya kwa uchache, Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ja'al lana imanan kamilan wa yaqinan sadiqan wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wal fawza bil jannati yawm al qiyam wan najati minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fi jannah. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fi jannah. Ya ghaffar adh-dhanbi al-azim, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fi jannah. Allahumma haula in kanu muhsinin fazid fi hasanatihim wa in kanu musii'in fatajawaz anhum ya rabbil alamin, li'annaka anta ghaffar adh-dhanbi al-azim. Hadha bifadlika wa ihsanika ya khayra man du'iya. Wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillah.
Allah. Asante.